Ikikaa sawa sawa, inatutunzia ushuhuda wa kanisa. Inakufanya mchungaji akutambulishe mbele ya watu bila kuulizwa kwamba huyu ni Mkristo wangu, huyu ni Mkristo wangu. Hata kikukuta supermarket, habari yako, usikose ibada, nani? Vile ulivyo, shuhuda wako unakufanya kutambulisha. Kuna Wakristo wakati mwingine unawapita kama sanamu zile za kuuzia nguo zile, mnaziita nini? Unampita, unaona, maana unajua nikimsalimia, watu watasema pastor, huyu ndio mshirika wako. Ya. Sasa, huko ndani sasa sijui kukoje. Kama huyu ndio Mkristo wako, huko ndani kutakuwa na maajabu. Angalie jirani yako, mwambie nilindie ushuhuda wangu ndugu. Mwambie naishi vizuri, nisichafuke kwa ajili yako. Mwambie tengeneza ushuhuda wangu kae sawa sawa. Haleluya! Ndio. Kwa hiyo tunatamani kuona hizo familia ziko vizuri, lakini kiburi kimeharibu familia nyingi. Nimewaambia watu wa ibada ya kwanza, kiburi kinakufanya wakati mwingine usione mazuri ya wenzako. Kinakufanya usitambue kazi wanazozifanya. Si mmemwona pastor wenu hapa anavyo appreciate utendaji kazi wenu. Moja ya sifa ya kiongozi aliye smart ni hii anayoifanya mchungaji hapa. Nyie mnaona kama vile anapoteza muda, anawainua inua watu, anawataja watu. Kisaikolojia hawa watu wanaofanya kazi nao wanajengwa, wanatiwa nguvu kwamba tunafanya na mtu anayetambua, anayetutambua kama ni nani. Anaposema mwenyekiti wa nini asimame, anaposema watu wa nani wafanye, pigeni makofi. Yaani ile anajenga kisaikolojia kwenye vichwa vya watendakazi wenzake kwamba kumbe mchungaji anatuona. Lakini kuna makanisa watu watachakarika sana, sifa zote anataka bebe yeye. Yeye ndo anawauliza wageni, mmeshiba chakula? Maana niliandaa chakula kizuri. Mmebarikiwa na nyimbo, nyimbo zilikuwa za upako. Utafikiri yeye alishika maiki aliimba, utafikiri alishika mwiko alipika, utafikiri alipanga watu. Yaani hawezi ku appreciate wenzake. Haya anayoyafanya pastor hapa, hebu na wewe apply kwenye familia yako. Apply kwenye familia yako. Na wewe tambua mapishi ya mkeo, tambua anapokufulia nguo, tambua anapotandika kitanda, tambua anachokifanya, tambua kazi anayoifanya mume wako. Anarudi na nyama, anarudi na vitu. Hebu tambua. Na wewe saa nyingine mtaje mbele za watu, seme sijawahi kupata mwanaume kama huyu. Yaani katika wanawake waliofanikiwa, mimi nimefanikiwa, nimepata mume bora. Yaani atakuwa pembeni hapo anatabasamu, anasema yani ameshukuru kwa kile kidogo. Subiri surprise ya kesho. Lakini kuna wanawake wanakuvunja moyo. Mwisho naamua kukujirudia hivi hivi, maana ulete usilete uso wa mbuzi. Yaani hawezi ku appreciate. Unamletea yani haelewi. Unamletea kitenge na hiki kitenge anacho mama mchungaji. Sasa nikivaa nakuwa kama nimegethera kwake, kwa hiyo nakuwa kama nimeiga. Babu navunjika moyo. Unamletea nyama, nilisema juzi, anaiangalia anasema, nyama ina mifupa utafikiri tuna mbwa. Hai. Unamletea sasa, ngoja nilete maini. Sasa wewe umeleta maini haya. Yaani nyama laini hivi utafikiri sisi tuna mapengo ni vibogoyo. Hizi nyama za wazee, yani nyama za wana hawana meno. Ha? Unasema ngoja basi nilete sukuma wiki, nilete mboga zile za majani. Sio nani sasikia. Hasa hii ni majani uliyoleta. Aliyekwambia tumefuga sungura hapa nani? Aliyekwambia tumefuga mbuzi hapa nani? Aliyekwambia tuna ng'ombe za kula majani hayo nani? Sasa tunajiuliza, hivi huyu kiumbe nimletee kitu gani? Yaani kuna wanawake kuishi nao ni complicated. Kuishi nao inabidi ufunge siku 40 Mungu akuongezee neema. Hai. Hebu muangalie mama uliyekaa naye karibu. Unavyoiona sura yake, mume wake ana enjoy kuwa naye au ndo hao shida? Unamletea maua, anasema mimi sio nyuki.
Unasema ngoja na mimi nimletee tu viatu nilituona wakati wanaimba praise pale, walivaa viatu tule twa nani, walikuwa napendeza nato, na mimi nimletee mke wangu. Unamletea viatu virefu, anasema ehe, umepanga kuniangusha, umepanga kuniangusha. Viatu gani vimekaa utafikiri umepanga kuniangusha, unataka kuvunja miguu. Sasa unajiuliza huyu sasa kitu gani ambacho nifanye? Unamletea viatu frati ambavyo havina kisigino. Anasema sasa hivi viatu vya bibi wa miaka 70 unaniletea msichana namna hii. Viatu gani vimekaa frati namna hii? Hebu muulize huyo mama mwanamke, muulize, unataka nikufanyie nini? Akufanyie nini mume wako? Akufanyie nini baba yako mzazi? Akufanyie nini kaka yako ambacho utarizika? Yaani kuna wanawake hawariziki kamwe. Ukimjengea nyumba ghorofa huko juu atakuwa anapanda nani? Ukijenga nyumba ya kawaida wenzako wanajenga ghorofa, wewe unajenga za chini chini. Sasa unajiuliza sasa huyu anataka kitu gani? Unanunua gari kubwa, anasema gari gani wewe unakula mafuta? Ngoja tulete basi kadogo. Kagari kadogo ukikaa kwa wenzako zinakuwa kama taxi. Ha? Kuna wamama shida. Umemletea gauni refu, sasa ndo gauni gani huu mrefu mpaka kwenda chini utafikiri mimi na miaka 80. Mimi bado binti, bado young, bado nalipa. Siwezi kuvaa migauni. Unamletea gauni fupi kidogo. Hii unavyoiona miguu yangu hii ya kuvaa magauni mafupi. Na miguu kama ya mianzi hii ndio ya kuweka magauni mafupi kweli haya. Sasa unajiuliza unachotaka kitu gani sasa? Ni kama wanaume ambao hawako tayari ku appreciate vitu kwa mke wake. Unamsongea ugali mgumu, ugali gani mgumu kama tofali. Unaweka ugali laini, ugali gani laini utafikiri tuko jela. Sijui vitu gani. Yaani chochote unachokifanya. Umepika mboga na mchuzi, mboga gani inaelea elea tu. Umeweka kavu, mboga gani haina hata mchuzi. Anakuambia kwani unaweka pilipili? Amekwambia mimi Muhindi nani? Mimi sio Muhindi mimi. Amen. Sasa mkeo akupikia chakula cha namna gani? Amefua nguo ametikita. Hey, ndio maana nguo zangu zinachakaa. Yaani una nani sana. Haya haya nani sana. Sasa unaloweka tu utafikiri zimeroa na mvua. Kuna wanaume shida. Ukiwaisha chakula kupika kesi. Sasa tunakula mapema hivi unataka usiku tuone njaa. Umechelewesha chakula gani tunakula na mizimu? Chakula gani tulage sani saa ngapi? Chakula kinatakiwa kiwai, tumbo lifanye dainini, alafu ndio nikalale. Wanaume tabu. Kuna wanaume tabu. Mke hajawahi kuomba ruhusa kwenda kusalimia kwao, anamshangaa. Yaani wewe upangi na kwenda nyumbani kwenu, una matatizo gani? Ha? Haya, unaomba ruhusa ya kwenda, uende uniache na nani? Yaani ukiomba kosa, ukibaki kosa. Yaani kuna watu tabu. Wengine wanahitaji uvumilivu. Ni kama Wakristo. Kuna Wakristo ambao ukihubiri muda mrefu, wanasema mchungaji, unachukua muda mrefu, aliyekuambia kanisa linahama nani? Wewe hubiri kidogo kidogo, sisi bado tupo. Tuhubirie leo kidogo, kesho kidogo, kesho kutwa kidogo. Sasa wewe unachukua muda utafikiri tunaenda kufa kesho. Si tupo. Yaani wanalaumu kwa nini akachukua muda. Umechukua muda mfupi mchungaji, kama hujajiandaa waandae wenzako. Haiwezekani sisi tutoke nyumbani tuje hapa tuje kusikiliza dakika 15. Kama hujajiandaa, mbona watumishi wako wengi hapa? Kwa nini unang'ang'ania madhabahu wakati huna ujumbe? Tabu. Mwangalie mwenzako, muulize, hivi niishi na wewe kivipi hasa? Nikae na wewe kivipi hasa ili ufurahi? Yaani kitu gani unachokitaka? Amen. Hallelujah. Wengine ni usumbufu. Usumbufu kama wa vitoto ambavyo unakipeleka boarding, nataka niwe natoka day. Unamleta nyumbani, nirudishe boarding. Yaani akiona nyumbani kuna masufuria, masahani, anakimbilia boarding. Ukimpeleka boarding anakumbuka TV, anakumbuka vitu gani nipeleke day. Sasa unashindwa, ndio unakuwa wa kupeleka, kurudisha, kupeleka. Wewe mtoto ulioko hapa. Watoto mko hapa. Acheni usumbufu kwa wazazi wenu.
Mzazi wako kukupeleka secondary school, usifikiri alikuwa na fedha zilikosa matumizi. Anaumia na hela anazokupa za matumizi zitumie vizuri. Sio na wewe unajifanya body road nani, wewe ni mtu wa mikopo. Unaenda kusomesha wasichana wengine kule. Wewe mwenyewe baba yako anapambana na hali yake, na wewe unajidai unataka kusomesha msichana. Huyu na mpango wa kumuoa baadaye. Wanasomeshaga wachumba hata ushamba. Unaanzaje kusomesha mtu ambaye hujamweka ndani? Mimi nawaambiaga siku zote mnanibishia, ila wakiwakataa mnaanza kuwaua. Somesha mke. Mchumba akisema nataka kusoma, peleka Bible school. Mwambie ukitaka shule ya Biblia na kusomesha mpaka degree, kwa sababu hata nisipokuoa utaenda kumtumikia Mungu. Wewe unataka nikusomeshe kama mwalimu aliyekwambia mimi nataka kusoma nani? Wewe soma Bible school kama unataka nikusomeshe. Lakini unataka kwenda university, baba yako akauze viwanja na mashamba akusomeshe. Unataka nikusomeshe mimi, tufunge ndoa, kokonyo apige pingu hapa, nikuweke ndani, utokee ndani kwenda kusoma. Nijue ni mke wangu. Nasomeshaje mchumba? Unakutana na mwanaume lingine kule, unabadilisha mawazo, huu mwaka wa mwisho, oh samahani, kuanzia leo mimi nimefikiria nikaona wewe hatuendani. Na hela zangu zote nilizokulipia, oh asante kwa ukarimu. Ha! Aliyekwambia mimi ni charity nani? Mwanaume unaanza kutafuta kamba, oh nijinyonge, ufe. Ufe kwa ajili ya tapeli huyu. Siku zote nawaambiaga vijana, ukiona mchumba wako amekukataa, amekuacha, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa sababu yawezekana Mungu anakuokoa na huyo Boko Haramu. Anakuokoa na huyo Alishababu. Anakuokoa na mtu ambaye angekuwa anajilipua kila siku kwenye nyumba. Amekuokoa na povu la sabuni la kila wiki. Amekuokoa na mateso. Wako watu mpaka leo waling'ang'ania kuoa mama fulani wanajuta nao. Wako watu waling'ang'ania kuolewa na wababa fulani wanajuta nao. Sisembuse wewe, Mungu amekuokoa kabla hujaingia ndani. Kama limekusaliti kabla halijakuoa, unafikiri mungeoana lingekosa kukusaliti? Toa na sadaka kanisani. Sema Mungu nakushukuru kwa kuniokoa na Boko Haram huyu. Nimekuacha, mwambie uende kwa amani. Kwa amani kabisa. Moyo wangu ni mweupe. Afikirie kwamba utajinyonga, mwambie nijinyonge jitu nimekutana na wewe university. Wazazi wangu wamenilea, nikaje kujinyonga kwa sababu ya jitu zima kama wewe. Wewe tulikutana university na university hawajaisha, nitawakuta wengine. Tulikutana kwenye basi hawajaisha. Tulikutana kwenye matatu, bado nitaendelea kuingia kwenye matatu nikiwa smart, huenda nikaokota mwingine. Tulikutana supermarket, nitatembelea supermarket nitaokota mwingine. Yaani kwa nini nijute eti kwa sababu yako? Sasa kuna tubinti akili zimefeli kabisa. Eti yani ameondoka na moyo wangu. Aliondoka na moyo wako? Ulikabidhi moyo kwa mtu jinga kabisa wewe. Unaanzaje kukabidhi moyo kwa mtu? Alafu na Mungu ulimpa nini sasa? Ulimpa nini Mungu kama moyo ulibaki na mtu? Kama uko hapa binti umekabidhi moyo kwa mtu, rudisha moyo wako. Kaa na moyo wako. Unamwachia moyo kiumbe mwanadamu complicated huyu. Unampa moyo wako wanadamu ambao hawajulikani. Leo kakupenda kazimia, kesho na kuchukia na anazimia. Unakabidhi moyo. Ndio maana Mungu alituwahi akasema mpende Bwana Mungu kwa akili zako zote, kwa moyo wako, kwa nini yako yote. Alijua akibaki navyo yeye vyote, hawa wengine utawapenda kawaida tu. Maana moyo wote ulimpenda Mungu, nini Mungu, Mungu. Kwa hiyo huyu hata kiondoka, wewe na Mungu wako, Mungu amekutunzia. Mungu ndio benki ya mioyo yetu, ndio benki ya akili zetu, ndio benki ya kila kitu. Hasa wewe umekutana tu na kijana barabarani, kavaa suruali yenyewe imeshindwa kukaa kwenye kiuno. Yaani trouser yake yenyewe imeshindwa kukaa kwenye kiuno. Trouser yake yenyewe. Sasa wewe ndo atakuweza kweli? Kama trouser tu yenyewe imemshinda, Utafikiri amealisha usiku kucha. Alafu huyo ndio eti awe wewe. Tumia uwe na akili zako timamu. Amen. Familia zenye ushuhuda zinatoa watu ambao wana nguvu, hawana guilt ndani yao. Ndio maana tumesema kiburi ni kibaya. Tumesema jambo lingine ambalo usikubali likae, madharau. Kuna watu wana madharau sana kwenye familia. Yaani anamdharau mwenzake kama kinyago fulani hivi. Hakuna kitu kinauma kama mwenzako unaishi naye anakudharau. Alafu namuona anaheshimu wengine, wewe anakudharau. Unajua inauma. Hivi nyie wanaume mnajisikiaje mke wako anaponisalimia mimi mtumishi? Mama. Alafu wewe anasema umeamkaje? Umeamkaje? Hasa najiuliza hivi mimi ndio mwanaume wa hovyo, ila mchungaji Mgogo ndio bora. Kokonyo ndio mwanaume sana. Tunawaangalia wake zetu, tunawaangalia unavyosalimia wengine na kuangalia. Wengine unanawisha maji umepiga magoti. Mimi kwangu unasimama kama unamwagilia nyanya. Madharau. Madharau ni mabaya. Amen. Dharau, yani unajisikia vibaya. Eti mama, unajisikiaje kuona mume wako anakudharau? Anagonga na wake za watu. Alafu wewe hajawahi kugonga na wewe. Yani kila kitu mle ndani anakuwa kama afande wakati hajawahi kwenda jeshini. Kila kitu ni hey, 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 chai, chai, chakula, hey, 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 hey. Najua sasa huyu afande mbona hajawahi kwenda jeshini, lakini mle ndani anaishi kijeshi jeshi. Nilishawahi kuambia ndoa sio kitu kilicho serious. Ndoa inahitaji utani, inahitaji fani. Ndio mahali pa kucheka. Ndio mahali pa kushika sikio la mke wako, mume wako, nikutengenezee chai. Alafu naye anasema nasema nikutengenezee chai. Sasa ndio unishike sikio. Ambia jibu haraka nitakufinya tena. Amen. Hey. Yaani ndio mahali ambapo mke wako anajisikia unapochezea nywele zake. Unapotengeneza tunywele twake. Unapomshika namna hii, naambia kwa hiyo kesho tunaenda kanisani. Kwa hiyo kesho no. Oh. Yaani unakuwa serious serious mle ndani ni. Sasa ofisini kwako serious, nyumbani kwako serious, utakufa haraka. Ndio maana watu mna sura za kizee wakati mna miaka michache, kwa sababu hakuna mahali unaikunjurua. Hakuna mahali sura yako inakunjuruka. Ni kila wakati tu. Watu wanafikiri una miaka 50, kumbe una 30 na kitu tu. Saa nyingine vitoto vio vinakuta mnacheza, alafu baba na mama. Na vyenyewe vinasema siku na mimi nikioa na ndio nasikia mama, nimewaona, nimewaona. Wanaona kabisa watoto, baba na mama wana furaha. Baba na mama wanachezeana, wanataniana. Hey. Hivi mara ya mwisho wenyewe mliolewa kuweka mguu kwenye mguu wa mwenzako ni lini? Kama ujala kofi la kipima joto. Kofi la kweli kweli. Madharau. Dharau ni mbaya. Ndio hizi ambazo nimewaambia ibada ya kwanza, mtu anauza kitu amshirikishi mke wake, ananunua vitu amshirikishi mke wake, anafanya vitu amwambii chochote. Yaani ukimuuliza anasema surprise. Surprise zikizidi zinakuwa dharau. Kwa nini tusikae kujadili mipango ya familia yetu? Unakaa na nani? Kwani nauli ni shilingi ngapi kutoka hapa kwenda Nairobi? Mke wangu tukatafute TV. Kweli si uende mwenyewe? Twende.
Alafu ukampa hela akaweka yeye kwenye kapochi. We anabadilisha na miondoko. Pakata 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 pakata. Anawapigia simu na wasiomuuliza, ndo tunaenda mjini kutafuta TV. Wamekuuliza? Anataka kuwaambia wenzake kwamba mwenzenu natambuliwa, mwenzenu naheshimiwa, mwenzenu napewa heshima.